Kufuatia uvamizi wa Urusi ndani ya nchi ya Ukraine, mashirika ya kifedha Mastercard Inc, ambalo ni shirika la kifedha la Amerika ambalo makao yake makuu ni New York, pamoja na Visa Inc ambalo makao yake makuu ni California, Marekani, yote yametangaza kuwa kufikia tarehe 10 Machi mwaka huu yatasitisha kutoa huduma za kifedha katika nchi ya Urusi. Tamko hilo ni mwendelezo wa matamko ya vikwazo ambavyo anawekewa Mrusi kutoka mataifa na mashirika mbalimbali ya serikali na hata binafsi. Hii imepelekea nchi ya Urusi kuja na njia mbadala ambapo sasa imeamua kutumia huduma za kifedha kutoka kampuni ya Union Pay ya nchini China. Matumizi hayo ya Union Pay yatawafanya raia wa nchi ya Urusi kufanikiwa kutuma pesa nje ya nchi kwa jumla ya nchi na mikoa 180, huku Visa na Mastercard wao wakithibitisha kuwa wananchi wa Urusi hawatakuwa na uwezo wa kutuma pesa nje ya nchi kuanzia hii leo Machi 10 mwaka 2022. Kitendo hiki kinaathiri moja kwa moja uchumi wa Urusi, kwani Mastercard na Visa wameenda mbali zaidi na kusema kuwa kadi zitakazotoka nje ya Urusi hazitafanya kazi kwenye benki za ndani ya Urusi. Alpha Bank JSC ambayo ni benki kubwa isiyokuwa ya kiserikali inafanya kazi kubwa mpaka sasa ya kutoa huduma za kadi ikishirikiana na shirika la Union Pay la nchini China. Shirika la Union Pay ambalo linamilikiwa na serikali ya China limeshindwa kuthibitisha taarifa hizo za kuungana na Urusi katika kutoa huduma za kifedha, huku benki ya kimataifa ya Raiffeisen imetoa taarifa kupitia website yake kuwa inaliangalia tatizo hilo kwa ukaribu. Kwa upande mwingine, benki kuu ya nchini Urusi imewashauri raia wake ambao wapo nje ya nchi hiyo kutuma pesa taslim. VTB Bank ni benki inayomilikiwa na serikali ya Urusi ambayo imewatangazia wateja wake kuwa wanaweza kuweka hazina kwa kutumia pesa ya Kichina yuan ambayo itakuwa na ongezeko la asilimia 8 kwa mwaka. Ikumbukwe kuwa mnamo Machi 6 mwaka huu, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alisema uhusiano wa China na Urusi ni moja ya uhusiano bora kabisa kwa pande mbili hapa duniani na lazima uwe huru na kutoingiliwa na upande mwingine wowote. Kwa undani zaidi, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.